Tunataka kuambia wananchi wote wa Kenya kwamba serikali iko imara. Serikali iko imara. After all, ile mashida yote yenye tumekuwa nayo sasa yote tumeleta ndani. Ile watu walikuwa kidogo wanasumbua nchi, wote wako ndani saa hii. Na tunataka kushukuru rais kwa sababu kwa mara ya kwanza ametumia ujasiri kama rais ya nchi kuhakikisha kwamba the country is one na nchi yetu isonge kama nchi moja. Hata wale ambao wamebaki bado huko, bado tunaambia rais, lete hawa ndani ndio Kenya yetu iende vizuri kama nchi moja. Na watu wasijisumbue. Nilikuwa nasikia gavana mwingine akiuliza ati sasa mumeleta upinzani ndani, mumeleta nini ndani, kwani shida yako ni nini? Shida ya Kenya ni mambo mingi yenye sio upinzani. Iko shida mingi Kenya hii. Na kama upinzani wamesema wacha tuingie serikali tufanye kazi pamoja, why is that a problem? When Kenya becomes one country, why should that be a problem? When there are no issues yenye upinzani wanafaa ku raise, why should that be a problem? Kwa hivyo mimi nataka nishukuru rais kwa sababu ameunganisha nchi. That is the direction we need to take as a country. That is the direction even bishops and reverends and pastors are supposed to take advantage of.